Hamjambo watu wa Naishi, hamjambo, muriega, chamge. Sasa tumekuja, tumechelewa, tunaomba msamaha. Tulianza Narok kwa Olekina, sasa tuko hapa. Ni afadhali kuchelewa kuliko kukosa. Kwa kifupi, sisi ni wanaazimio la Umoja. Kazi yetu ni kuunganisha Wakenya wote bila kujali misingi ya kikabila na kulinda haki za kila Mkenya, kulinda amani kwa kila Mkenya, kuona ya kwamba wakati wa kura hakuna vitisho. Hata ukiwa mlengo gani, upatiwe haki yako, uchague yule unataka. Hiyo ni kweli. Kwa hivyo wale wangependa kuchagua Azimio, usibabaishwe, chaguana wazi. Azimio inasema tukiingia ate ndimwaririe Gikuyu ena wale mataraigua Gikuyu meke atia? Iko wengine oke, reke ndimwaririe kio, mutikenderio guoya, nĩ twanyitanĩra, nĩ tũkũmũrora, nĩ tũkũmũrũgamĩrĩra security yanyu na ya indo cianyu, tondu gũkũ nĩ Kenya na Kenya nĩ gwitũ ithuothe. Musipatiwe vitisho, wacha niongee kila mtu aelewe. Nakorwo mũrerĩtwo no nginya mũthiĩ kĩama kĩna, tiganai na ndeto icio. Acio nĩ ao msemao kesho ni nani? Chama ni Azimio la kinara wake Raila Amolo Odinga. Ule amenipatia nafasi ya kuwa mgombea mwenza, mama akiwa hapo, na sio mama mwingine, ni Martha Karua. Munajua masaa ya kazi hakuna micheko na hakuna kucheza. Munajua nitawasimamia sawa sawa na nisimamie kila Mkenya. Serikali ya baba inasema hawa watoto wetu kutoka Januari mwaka ujao watasoma bila malipo kutoka nursery mpaka university. Kazi yako mzazi itakuwa ni kulisha watoto. Mambo ya hospitali, tuko na bima inaitwa Baba Care. Ati inaitwa nini? Wale hawataweza kulipa, serikali ya baba itawalipia. Ndivyo mambo ya pesa serikali za umma tusahau kabisa. Tusahau kabisa. Nimeona shosh mwenzangu amekuja, nitamchunga. Huyu ni shosh mwenzangu na atachungwa leo, hawezi kulala njaa sababu nimefika. Mambo ya chakula, tunajua gharama ya maisha iko juu. Serikali ya baba inasema akiingia atashukisha bei ya unga, bei ya mafuta na mafuta taa, muweze kupata afadhali mujiweze. Na wale familia hawajiwezi kabisa, kila familia itapatiwa shilingi 6,000 kwa mwezi, angalau wapate chakula. Vijana mpo? Ukiniona ona madhe wa vijana wote, sababu mimi ni rika ya madhe yako. Mambo yako haiwezi sahaulika. Tutaanzisha viwanda za kupatia vijana wetu ajira. Pia tutaweza kuwapatia mikopo, muanze biashara zenu na hamtalipa hiyo mikopo kabla ya miaka 7 kuisha, biashara ishike moto. Tutapambana na wafisadi, ndivyo pesa yote ya serikali iwahudumie nyinyi. Hiyo mipango yote tunasema inawezekana, sababu tutapambana na nini? Sisi ni watu wa kuja na upole na kunyenyekea, hatuna vitisho, sababu uongozi wa juu hautaki makasiriko. Mzee Raila Amolo Odinga amekomaa, sio mtu wa makasiriko, ni mtu wa mipango ya maendeleo, ni mzee amekomaa kisiasa, ni mzee amekulinda. Hutamsikia akisema kama wengine ati angechapa mtu kofi. Ukiona mtu wa makasiriko, jihadhari.
Kama anaweza piga mdosi yake kofi, wewe atakukanyanga. Tunataka kama uko na makasiriko upatiwe nafasi, makasiriko iteremke. Na sababu nafasi hakuna, kura zote ni kwa Raila Amolo Odinga. Watu wetu, maneno ni mingi, mbarikiwe. Wacha Sabina awasalimie na tutaanza kutoka kwenda.
Haya, nikisema Azimio mnasema inawezekana. Azimio, Azimio, nĩ mwageithĩka, nĩ mwatwĩtĩkĩria tũrĩũka mũthenya ũngĩ. Twauga nĩ fomu ni mama na mama na mweri 9 wenana, tarehe 9 mwezi wa 8. Kura zote ni kwa Raila Amolo. Tunawapenda sana, ni wakati umeenda, lakini tutarudi. Si mtachunga li na kiuna hana atia. Ngai witũ amũrathime mũno.